Badala ya kwenda kupitisha mkataba kwa kuzingatia masharti ya katiba yetu kuhusu utumishi wa umma? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba serikali hii ya CCM inaweza kuwa inaandaa mazingira ya kisheria ya kuwa na au kuingiza au kuhalalisha uwepo wa makada wa CCM katika taasisi za dola zinazokataza uwanachama wa vyama vya siasa sio hofu au dhana njama, yani conspiracy theory isiyokuwa na msingi wowote. Itakumbukwa kwamba mwaka 2012 kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu ilihoji uhalali wa wanajeshi kuteuliwa kuwa wakuu wa wilaya. Kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu ilisema yafuatayo, naomba kunukuu: wakuu wa wilaya na wa mikoa na wilaya wote ni na wanatakiwa kuwa wanachama wa CCM. Hii ni kwa sababu tangu kuanzishwa kwake mwaka 1977 wakuu wa wilaya wamekuwa ni wajumbe wa vikao vyote vikuu vya CCM katika ngazi ya wilaya. Kwa mfano, kwa mujibu wa katiba ya CCM toleo la mwaka 1982, mkuu wa wilaya ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya na ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya. Hata baada ya miaka 30 tangu toleo hilo la katiba ya CCM litolewe na licha ya miaka 20 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini, hali bado iko vile vile kuhusiana na nafasi ya wakuu wa wilaya katika vikao rasmi vya CCM. Ndiyo maana kwa mujibu wa katiba ya CCM toleo la 2010, mkuu wa wilaya ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya na ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Na naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nirudie, wakuu wa wilaya nao ni mawakala wa utumishi wa umma kwa mujibu wa mkataba tunaoombwa kuuridhia leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya utata wa kikatiba unaohusu wanajeshi kuwa wakuu wa wilaya na mikoa na hivyo kulazimika kuwa wanachama wa CCM na washiriki wa vikao vyake mbalimbali vya maamuzi, serikali hii ya CCM imeendelea kuwateua wanajeshi kwenye nafasi hizo, kama uteuzi wa hivi karibuni wa Zelote Steven ambaye miaka michache iliyopita alikuwa kamanda wa polisi wa mkoa kuwa mkuu wa wilaya. Aidha, sasa kuna hofu ya msingi kwamba hata majaji wetu wanaweza wasio salama sana, kama taarifa za hivi karibuni za vyombo vya habari zilizomhusisha aliyekuwa jaji mkuu wa Tanzania Agostino Ramadhani na mbio za kuwania urais kwa tiketi ya CCM kwenye uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu zitakuwa za kweli. Kwa maoni ya kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu, kwa masharti ya ibara ya 3 na sura ya 4 ya mkataba huu, itakuwa ni halali sasa kwa mawakala hawa wa utumishi wa umma kuwa wanachama wa CCM licha ya marufuku zilizoko kwenye ibara za 74 14, 113A na 147(3) za katiba. Kwa sababu hiyo, kambi rasmi ya upinzani ya bunge lako tukufu inamuomba mtoa hoja kutoa ufafanuzi juu ya mgongano huu wa wazi kati ya matakwa ya mkataba tunaoombwa kuuridhia na masharti tajwa ya katiba yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ushahidi mwingine unaothibitisha kwamba serikali hii ya CCM haina utashi wa kisiasa wa kutekeleza matakwa na masharti ya mkataba huu. Ushahidi huu unahusu haki ya watumishi wa umma wa ngazi za juu kujiunga na vyama vya wafanyakazi na kuchaguliwa kuwa viongozi wa vyama hivyo. Kwa utaratibu wa sasa wa kisheria, watumishi hawa wa umma wanaruhusiwa kufanya hivyo, na hii ipo katika kifungu cha 9(1)a na b na 2c cha sheria ya ajira na mahusiano kazini sura ya 366. Hata hivyo, mwezi Aprili mwaka 2013 Katibu Mkuu Kiongozi alitoa waraka namba 2 wa mwaka 2013 uliowataka watumishi wa ngazi za juu serikalini ambao pia ni viongozi wa vyama vya wafanyakazi kujiuzulu nafasi zao za uongozi katika vyama vya wafanyakazi au vinginevyo wataondolewa katika utumishi wa umma. Katika kesi ya Tanzania Local Government Workers Union TALGU na wenzake wawili dhidi ya Katibu Mkuu Kiongozi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, divisheni ya kazi ya Mahakama Kuu ya Tanzania iliizuia serikali kutekeleza waraka huo kwa watumishi wote wa umma. Uamuzi huo ulitolewa tarehe 9 Aprili mwaka 2014. Badala ya kutii uamuzi huo wa Mahakama Kuu na badala ya kutii matakwa ya mkataba huo ambao unalinda na kuhifadhi haki ya mawakala wa utumishi wa umma kujiunga na vyama vya wafanyakazi, sasa serikali hii ya CCM imeleta mswada mbele ya bunge lako tukufu wa kurekebisha pamoja na mengine kifungu cha 9 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini kwa lengo la kuifuta haki ya watumishi wa ngazi za juu wa umma kujiunga na kuwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ushahidi huu serikali hii ya CCM Inazungumza kwa ndimi mbili kama za nyoka. Kwa upande mmoja, inaleta kwenye bunge hili azimio la kuridhia mkataba wa kimataifa unaotambua, kulinda na kuhifadhi haki ya watumishi wa ngazi zote za utumishi wa umma kujiunga na kuwa viongozi wa vyama halali vya wafanyakazi. Kwa upande mwingine, serikali hiyo hiyo inaleta mswada wa sheria katika bunge hili hili ambao ukipitishwa na kuwa sheria utafuta kabisa haki hiyo ya mawakala wa utumishi wa umma.